Hizi ni ripoti za Ayo TV kutokea Kigoma. Na jana tunakumbuka kwamba ilichezeka fainali ya FA katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma, na Simba wakaibuka kidedea kwa kupiga goli moja dhidi ya Yanga. Lakini pia kwa mkoa wa Kigoma, sehemu ya Kibirizi Kigoma hapa kuna utani wa jadi ambao huwa wamejiwekea utaratibu kwamba wakikutana Simba na Yanga kuna utaratibu ambao wamejiwekea kunywana vipara, kupakana poda.
Mimi jana baada ya kufungwa na Simba, ile jezi yangu nilivuliwa, wakakanyaga kanyaga, wakachoma moto, lakini mimi nikawaambia mimi Yanga siwezi kuhama. Hata jezi yenu mkinivalisha, mimi Yanga mimi siwezi kuhama. Mimi ni Yanga kindakindaki.
Na jana hiyo hiyo ndio uwanjani au ilikuwa ni nyumbani walikuvua hiyo?
Mimi walinitoa uwanjani, toka kule uwanjani ilikuwa ni dhuruba kwangu kwa Yanga. Yaani jezi yangu mbele yangu ili ichanachanwa, yani na kila kitu walinifanyia chochote kile wanachoweza wenyewe. Umeshaona? Yaani kama nikula jana nimekula sana. Tumbo lilijaa mpaka basi. Yaani kusema ukweli sisi Yanga leo hii tumeumia. Ila lakini kuna siku na sisi tutafurahia na tutawafanyia kama hichi ambacho wanachotufanyia wenyewe.
Huyo amevishwa shati yangu.
Kwa hichi kitendo umechofanyiwa, pengine una uamuzi wa kuhama timu yako, kuhamia Simba?
Mimi Yanga siwezi kuhama. Hata kama wakinivisha jezi yao, Yanga bado niko kindakindaki na siwezi kuhama Yanga. Kwa maumivu yoyote yale Yanga mimi siwezi kutoka kwa sababu
Nimekunyoa na nini?
Hata afungwe magoli 100 hatuhami ng'o.
ninaipenda Yanga. Mimi nimezaliwa, baba yangu ni Yanga, mama yangu ni Yanga, familia nzima ni Yanga, na Yanga hatuwezi kuhama, na watoto wangu wote ni Yanga, na mke wangu ni Yanga.
Bana mambo vipi?
Mambo safi. Kwa majina anaitwa Kudra Jafari, ni mshabiki wa Simba kindakindaki mpaka nalia.
Sasa
Safari ya kwanza wao walininyoa mimi upara, wakalifanyia wanavyojua wao. Safari hii tulipingiana mimi na yeye tusheviane kwa kutumia kisu. Kwa hiyo upara nimemshevu mimi, nimemshevu kwa kutumia kisu na wembe. Maana mimi tulikubaliana yeye akinifunga anishevu kwa chupa, mimi nimshevu kwa kisu. Kwa hiyo nimetimia azma yangu ya kumnyoa na kisu pamoja na wembe ili afurahi. Na jezi niliyomvisha tulikubaliana kwamba atavua jezi ya Yanga ili avae ya Simba. Hapa alipo yeye mwenyewe amekiri kwamba jana show ilikuwa ya kibabe na leo ni show ya kibabe.
una mpango wa kumwachia hii jezi moja kwa moja ama?
Mpango ninao, lakini naendelea kumsilimisha taratibu taratibu. Si unajua mwanamke ukimchumbia huwezi kwenda haraka haraka ukafunga naye ndoa. Lazima umchumbie kwanza, umtongoze, akubali, alafu pili uende nyumbani kwao watambulike. Hivi nimetoka nyumbani kwao, wazazi wake wamenikubalia kwamba huyu bwana ni kijana wetu, tumeshakubaliana naye. Kwa hiyo cha msingi sasa ni wewe na yeye mkikubaliana sawa.
Okay, sasa na hichi unachomfanyia kumtembeza mtaani, umeamua kumpitisha mitaa mbalimbali hapa mkoani, kwa nini?
Nimeamua kumpitisha mitaa mbalimbali ili wanayanga wote tumewafunga mdomo. Na mzee Mpili aliambiwa Kigoma kuna wazee zaidi yake. Kwanza yeye sio mzee, ina maana uzee wake yeye ni uzee wa Dar es Salaam, lakini Kigoma wapo wazee ambao hawatoki ndani, ni wazee wa nuni na kafu. Kwa hiyo kafu na nuni jana imefanya kazi.
Mimi ninalo, lakini mimi kulingana na hili, mimi Yanga blaza siwezi kuhama. Nimeshalia sana, nimeshaumia sana, hata kama tumefungwa, lakini mimi nitaendelea kuipenda Yanga. Yanga mimi kwenye damu yangu. Mimi Yanga siwezi kuhama. Kindakindaki siwezi kuhama.
Bana, hizo ni ripoti za kutokea mtaani Kibirizi Kigoma baada ya mechi ya jana kutoka katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma, Simba na Yanga, na Yanga kupoteza mchezo kwa kupigwa goli 1-0. Na ni kawaida kwa mtaa huu wa Kibirizi utaratibu ambao wamejiwekea mashabiki wa Yanga na Simba, baada ya kucheza mechi ambaye anashindwa huwa unafanyiwa matendo kama haya, kupakwa poda, kunyolewa vipara, kupakwa shedo na kulishwa vyakula mbalimbali. Lakini leo hii umeona jamaa ambaye amenyolewa kipara kwa kutumia kisu na mwenzake ameweza kuzungumza mengi kuhusiana na hili tukio. Kutokea Kibirizi Kigoma, jina langu naitwa Ali Dreams TZA. Nitaendelea kuletea ripoti ambazo zinaendelea kutokea hapa kuhusiana na mchezo wa jana kati ya Simba na Yanga, uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma.